Naomba ukienda mahali uwe kama Yusufu. Mambo yanabarikiwa, vitu vinastawi, maisha yalikuwa yaendi yanaanza. Kwaya ilikuwa haimbi inaimba. Sio unajiunga na kwaya, kwaya inaanza inakufa na kufa. Hapana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo tunaanza mwezi wa 4, na mwezi wa 4 ni mwezi wa wageni. Mungu ametubariki wageni wengi tutakuwa nao. Lakini kwa jumla nikaona nitumie nafasi kukuandaa kuwapokea wageni hao. Uwe tayari kwa nguvu, uwe tayari kwa wakati, uwe tayari kimali. Lakini pia tumia nafasi kuombea wageni kwa mwaka mzima. Wageni watakuja nyumbani mwako, wageni watakuja kazini kwako, wageni watakuja kanisani, ukutane na watu wema. Maana kuna maajenti wa shetani. Wengine ni maajenti tu wa shetani. Wapo tu ili kukuumiza, wapo tu ili ufukuzwe kazini, wapo tu ili wakuharibie ndoa yako. Yaani akifika hapo, yani ndoa inaharibika, mwanamume anachanganyikiwa, mwanamke anachanganyikiwa. Sasa hayo yote Mungu atuepushe nayo. Kwa hiyo ibada ya asubuhi ya leo ni kuwaombea wageni. Karibu tuimbe wimbo sijui unaosema unaweza kufanya, unaweza kutenda. Sijui ndio hivyo.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuomba. Unaweza, unaweza Yesu. Mambo, mambo, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa
Makubwa.
zaidi.
Hebu muombe Bwana mchana wa leo, mwambie Bwana unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Mwambie Mungu nisaidie katika maisha na watu naokutana nao, wageni kazini kwangu, wageni nyumbani, wageni nitakaoishi nao, mahali popote. Hebu ombea ugeni, Mungu akupe wageni wema, wageni watakaokuwa kama waliofika kwa Ibrahimu, watakaoleta majibu. Wageni watakaokuja nyumbani mwako wawe wana majibu mema. Wageni watakaokuja kanisani wawe ni wageni wema. Wageni watakaokuja kazini wawe ni wageni wema. Tuombe katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu umeweka wewe, umetuweka tuwe mawakili, umetuweka tuwe mawakili wa mali zako. Kwa hizo tuwahudumie wageni, tuwe tuna sehemu wakija wahitaji tuwahudumie. Naomba utuwezeshe Baba kuwa mawakili wema katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Baba kwa ajili ya mwezi wa 4 huu tutakuwa tuna wageni, naomba tuwe mawakili wema. Mungu uweze kutusaidia katika jina la Yesu Kristo, uweze kutubarikia katika jina la Yesu kama mawakili wema wa Kristo katika jina la Yesu. Ninaombea nyumba zetu Mungu, naombea nyumba zetu uzilinde, uzilinde na roho ya uchawi, uzilinde na roho za maajenti wa kuzimu, uzilinde na roho mbaya, uzilinde na roho za magonjwa. Ninaharibu roho za magonjwa, ninaharibu roho za uchawi, ninaharibu maajenti wote wa shetani katika jina la Yesu, wasitufarakanishe. Ninaombea kanisa Baba, ulibarikie kanisa, wageni wanaokuja kanisani, utupatie wageni wanaokupenda, utupatie wageni wa kweli, utupatie wageni waaminifu katika jina la Yesu, watakaokuwa sehemu ya familia, watakaofanyika sehemu ya familia katika jina la Yesu. Bwana utusaidie, Bwana utusaidie katika jina la Yesu, katika kushikamana na kuungamana katika jina la Yesu. Ninaombea wageni wanaokuja makazini. Kuna watu wanahamishwa makazini, wanaenda kwenye ofisi za watakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, utazilinda nafasi za watakatifu, utalinda kiti chao, asiwepo wa kuwaondoa kwenye kiti, asiwepo wa kuwashusha kwenye kiti, lakini Baba wakainuliwe katika jina la Yesu.
Ninaomba baraka zako, ninaomba Roho wako uzima katika jina la Yesu Kristo. Hebu ombea wageni nyumbani mwako, ombea Mungu akupe wageni watakaoleta majibu kwenye nyumba yako. Ombea nyumbani mwako, Mungu atakuletea wageni wazuri. Wageni wabaya wapishwe mbali, wasilete uharibifu, wasilete umaskini, wasilete shida. Mungu akusaidie kulinda katika nyumba yako. Mungu akusaidie. Ombea nyumbani kwako. Baba, naombea nyumba yangu katika jina la Yesu. Naombea nyumba yangu na wageni watakaokuja, wasiwe wageni wenye kupeleleza, wasiwe wageni wenye kuharibu, wasiwe wageni wenye uharibifu, wawe ni wageni wa baraka. Mungu nisaidie katika jina la Yesu, katika kuwahudumia, wasiwe maajenti kama ilivyokuwa kwa Joshua. Joshua akawapokea wageni, walikuwa maajenti, wakawa kikwazo kwa Joshua, wakaleta shida kwa Joshua. Baba, naomba utupatie wageni wema katika jina la Yesu. Ombea kazini mwako, wageni wanaokuja kazini mwako, Bwana akupe wageni wema katika jina la Yesu. Ninaombea wageni kwenye kazi zetu, ninaombea wageni kwenye ofisi zetu, wawe ni wageni wazuri, wageni ambao ni waovu, wageni ambao ni wabaya, wageni ambao wanabeba kuzimu, wa kwa jina la Yesu, wageni wasioonekana, wageni waovu, hawa wote washindwe. Bwana utulinde, Bwana utuweke salama katika jina la Yesu. Ombea na wageni wa kanisani, Mungu atupe wageni wazuri watakaokuwa sehemu ya familia. Baba, katika jina la Yesu tupatie wageni wazuri watakaokuwa sehemu ya familia, watakaofanya kwaya iendelee, watakaofanya idara ya vijana iendelee, watakaofanya idara ya kina mama iendelee, watakaofanya idara ya baba iendelee, watakaofanya kikundi cha maombi waendelee, watakaofanya ibada ziendelee. Bwana utujalie kupata watumishi waliopondeka, watumishi wenye kukujua, watumishi wa kweli katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba hivyo, tunaomba hivyo na tunaamini Mungu katika jina la Yesu. Asante. Nataka nikuombee na wewe utakapokuwa mgeni. Utakapokuwa mgeni ukawe mgeni wa baraka na wewe, kama Yusufu alivyofanyika mgeni wa baraka. Tumeombea wageni watakaokuja kwenye nyumba zetu wawe wageni wema, lakini hatujaomba na sisi tukiwa wageni kwa watu tuwe wageni wema. Na hilo nataka nikuombee katika jina la Yesu. Inua mikono yako wakati nakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaombea watumishi wako baada ya mafundisho haya, ukawafanye wawe wageni wa baraka, wakawe na roho ya Yusufu, kwamba mahali watakapofika pabarikiwe, mahali watakapofika pafunguliwe, mahali watakapoishi baraka zishuke, zishuke majumbani, zishuke mashambani, zishuke makazini, kupitia watumishi wako hawa. Ninakemea mikosi, ninakemea laana, ninakemea kukataliwa katika jina la Yesu. Kama ni binti akiolewa, pale atakapoolewa afanyike baraka. Kama ni kijana akioa, ile familia atakayooa awe baraka. Kama ni mama akisafiri, baba akisafiri, mahali atakapoenda awe baraka. Mahali atakapoenda kuabudu, kama anaenda kusali, atakapoenda kusali afanyike baraka, asiwe kwazo la namna yoyote ile, ili Mungu wakili wa watu wa Mungu kwa ajili ya wageni, zile mali wanazozitoa, ule muda wanaotoa, zile nguvu wanazozitoa, Baba, zikawabariki watu wale. Ninakushukuru Mungu kwa watu wako. Nasema asante kwa mwezi wa 4 ambao utakuwa ni mwezi wa wageni. Bwana umetuachilia kutubariki. Tunaomba baraka zako ziwe pamoja na sisi. Bwana tunakushukuru hata wageni wa mwaka mzima katika nyumba zetu, katika kazi, katika kanisa, watakuwa ni wageni walio wema. Ninakushukuru Bwana kwa haya machache katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuseme amen. Asante. Roho